Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda kushare na wewe mbinu ya kivita, mbinu ya kumsaidia mwanaume unayewahi kufika kileleni kuweza kudumu mchezoni. Lakini naomba niweke angalizo, mbinu hii ni temporary, yaani itakusaidia kwenye wakati huo wa hiyo shughuli, lakini sio kwamba ukishafanya hivyo itakuwa kila siku kila siku. Hapana. Ikiwa tatizo lako ni la muda mrefu, basi utapaswa utumie dawa uweze kujitibia ili tatizo liishe. Sasa tuseme kuwa ndio umeshakutana na mtu alafu una hiyo shida na bado hujajitibia. Sasa ufanyaje? Mkishakuwa mmemaliza yale mambo yenu yote ya kujiandaa, tunasema maandalizi, tayari mko kwenye ule uwanja wa mapambano na shughuli imeanza, basi anza kupeleka moto. Watoto wa mjini tunasema peleka moto. Anza kupeleka moto. Utakapokuwa unapeleka moto, unapeleka moto, unapeleka moto, hakikisha spidi isiwe kali. Anza spidi kawaida. Sawa sawa, spidi ile tunasema mdogo mdogo, mwendo wa kobe. Nenda hivyo kawaida kawaida kawaida. Kadri unavyozidi kusogea, utaanza kuona spidi inataka kuongezeka. Yaani mwili tu unakulazimisha uanze kuongeza spidi. Kama sio wewe unataka kuongeza spidi, yeye utaanza kuona kuwa anakulazimisha uongeze spidi. Ikishafika hiyo hali na wewe mwenyewe unajijua kuwa mimi hapa sekunde kadhaa mchezo unaisha, sasa chomoa mkonga. Sawa sawa, utakapouchomoa ule mkonga, anza kuupigiza ule mkonga juu ya ile mashine yake. Unakuwa unaupigiza hivi, unakuwa unaupigiza ule mkonga wako hivi. Kadri utakapokuwa unafanya hili jambo, mwili wako unarudisha damu kwenye mfumo wako wa kawaida na ile spidi ya kutaka kumaliza haraka inaisha. Lakini wakati huo utakuwa unafanya hivyo, utakuwa unampa raha ya ajabu yeye. Ushanielewa? Kwa hiyo yeye hatojua kuwa umefanya vile ili uweze kuhimili mchezo. Yeye atajua tu ndo utamu wa mchezo unanogeshwa hivyo. Utakavyopiga piga piga labda dakika mbili hivi, utakuta ile kimuemue kimeshapungua. Tena rudi ndani. Endelea na shughuli, endelea na shughuli, endelea na shughuli, endelea na shughuli. Ukiona tena wazungu wanataka kuchomoka, kwa sababu mwanaume una feel kwa wazungu sasa wanataka watoke. Ukiona hawa wanakaribia, tena unachomoa mdogo mdogo, mwendo wa kobe. Unaanza kupiga piga pale juu. Yeye ataona ndo show leo inanoga kwa staili hiyo hapo. Na unaweza ukafanya hili jambo hata nusu saa. Hata kama ulikuwa unaenda dakika moja au dakika mbili, lakini ukienda kwa hiyo plan niliyokuambia hata nusu saa unaweza ukapiga, na yeye mwenyewe akakwambia baba leo mikono juu. Naamini kabisa mtaitumia hiyo njia hapo nyumbani na itawasaidia vizuri. Ikiwa tatizo hili limekuwa la muda mrefu na unatamani ujitibie, uweze kupona, uachane na hii issue ya kuwa na mashaka mashaka wakati wa show, unaweza ukapata dawa kutoka kwetu. Ikiwa unatamani kupata dawa kutoka kwetu, unaweza kuwasiliana na sisi. Namba zetu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Au unaweza kututembelea ofisini kwetu. Ofisi yetu inapatikana Mbezi kwa Msuguri. Tuko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Njoo chukua dawa, jitibie mwenyewe, upone, uache kuishi kwa wasiwasi. Naamini ukishatumia dozi yako utakuwa umekaa vizuri kabisa. Zile changamoto za kuishi kwa wasiwasi au mbegu zangu hazitoshi, sijui nini na nini, zote utakuwa umeresolve, utakuwa poa, utakuwa mwanaume kamili. Lakini kwa sasa kabla bado hujajitibia, tumia hiyo njia nimekupa leo. Naamini kabisa saluti hapo home. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.